Japokuwa mabingwa
Leo leo ndo leo. Oya, mimi sikuwahi kujua kama Zanzibar wana tabia kama za Chamazi.
kwamba
Yanga tumepewa tu kombe letu, hawajataka hata wengine mashabiki tuonekane wamezima taa zao kama unajua hizi tabia nishazizoea pale Azam Complex eh. Mechi ya Yanga imeisha ntwa kama ndo kama tumeshinda hivyo tunafukuzwa kama wadudu. Leo mpaka Zanzibar. Ila I don't know why, kama ni matumizi ya umeme labda ni makubwa ameamua kuzima. Ila uzuri sasa Mpenja TV brandi mwanga kama huu na tunafanya mahojiano na tuko kwenye pitch.
ilibaki kiduchu safari ya Dar es Salaam ionekane ngumu kweli kweli na ndefu.
Ya, lazima niwe mwazi. Unajua sometimes kwenye football inahitaji bahati maisha mengine yaweze kuendelea. Kama una bahati hauwezi ukashinda taji lolote kwenye mpira wa miguu. Angalia Azam walivyocheza dakika zote 120 with the same energy. Angalia Yanga kina Mudathiri, kina Ali Daucho, energy walioanza nayo kwenye dakika ya kwanza ndo wamemaliza nayo. Nadhani Pascal Msindo pia amecheza vizuri. Nadhani timu yake imekosa kombe, lakini kwangu mimi kwa upande wa Azam FC alikuwa best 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 sana. Ukimtoa beki wao wakati Mendoza, Fontanos amecheza. Yaani kila mtu leo alikuwa superb, lakini ilihitaji bahati Young Africans kuweza kuchukua ubingwa wa CRDB Federation Cup. Ndo kama hivyo tumeuchukua na ubingwa fulani mzuri unavutia. Nilikuwa napata uwalakini Yanga kuupata ubingwa, lakini kwa sababu tushaupata simuoni wa kutupokonya ile kombe lilivyokaa linavyovutia vutia. Tumepoa kwenye kiwanja kama hichi kizuri kimetengenezwa na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sidhani kama miaka mitatu mingine nyuma ukiirudisha na mingine mbele ukiipeleka mbele, kama Young Africans tutapoteza ubingwa. Tunaweza kupoteza mingine, lakini sio huu wa kombe zuri. Na nilikwambia kombe lolote jipya linaloanzishwa lenye mdhamini wa taasisi ya kibenki, Young Africans ni la kwetu na ni mali yetu, na leo limedhihirika kwenye uwanja wa Amani. Hiyo hiyo bahati unaosema kama sio bahati ya penalty Yanga wasingechukua kombe. Ndio kwenye football kuna bahati, inahitajika bahati ili uweze kushinda mataji. Real Madrid jana wamechukua ubingwa wao 15. Kuna wachezaji pale ndani wana UEFA 6 peke yao. Lakini kuna mchezaji mimi nikutaja kama Bruno Fernandes yuko Man U ana kiwango kikubwa kuliko baadhi ya wale sita waliochukua ubingwa na Madrid. Kwa hiyo lazima pia kwenye mpira uheshimu bahati ambayo Young Africans tumeipata jioni ya leo na kuweza kutetea taji letu tena likiwa jipya, likiwa na shape nyingine. Yani hili halitaki undugu undugu, yani ili uipate yani ile picha ya ubingwa wakiwa wachezaji wa Yanga na lile kombe la na lile haulipati timu yoyote Tanzania. Haulipati timu yoyote Tanzania. Kagugo mpaka wapi? Wengine utaona wameshika kama mapembe fulani, lile shape fulani ninge likosa.
Ungelikosa hili na wewe ungelitoa kasoro.
Sasa kwenye mpira hamna angelipata, angefunga pale, ameshakosa. Yaani huwezi kusema Jidi angefunga pale wakati alishakosa penalti yake. Tumelipata either kwa bahati, kwa kimasomaso, kwa kupewa, kwa kufanya nini, ni la kwetu sasa hizi as we speak. Aliyeweka hela zake CRDB amekuja kiwanjani kumkabidhi bingwa champion Young Africans. Sasa wewe ukisema bahati, ukisema tumebahatisha, ukisema sijui bado kidogo Azam hapa, ndio hiyo bado kidogo ameikosa. Young Africans kombe linaelekea kwenye viunga fulani hivi vya unajua Zenji bwana. Mara ya mwisho nilikuwa na kumbukumbu mbaya na wewe ndio ulisababisha mimi nikapata kumbukumbu mbaya.
Ilikuwaje?
Nilifungwa goli 3 hapa Mapinduzi Cup.
Nimesahau.
Natoka sina story za mahojiano. Je, unaniita njoo bana, njoo bana, njoo bana, njoo tuongee, njoo tuongee.
Mbona ukifanya vizuri unaongea?
Mpenja TV tunazungumza michezo, njoo tuongee Lasiboni, mkishinda unaongea. Nikaongea kwa machungu ya design fulani. Nadhani sasa leo nilipokuwa nakuja hapa nikasema kumbukumbu ya uwanja huu mara ya mwisho kuingia tulikula chuma tatu kama tumesimama. Mungu niongoze. Anavyoenda kukosa penalty Baka, nikasema ni kwamba nina gundu na hii New Amaan Complex, mimi kila nikija tu siku ya mechi Yanga anapoteza mchezo au vipi? Lakini mwisho wa siku baadaye tumeibuka kidedea, ubingwa ni wa kwetu. Dakika 10 kabla ya mchezo kuisha, kwenye zile za extra time nilipost picha yangu fulani ya uzuri sana Instagram. Imetembea nadhani saa hizi na comments kama 120, 110 hivi.
Uliandika kitu gani?
Watu wameninanga, nilipost picha fulani ya majuto. Wameninanga.
Ulikuwa unajuta kwa nini umekuja Zanzibar?
Sikuandika caption lakini naandika hawa Azamka hawa wananitia uwalakini na pressure. Lakini mwisho wa siku haijawa mwisho mpaka kufika mwisho. Unajua mpira wa miguu simkatie mtu tamaa. Pengine watu ile penalty ya Baka walikuwa washatoka viwanjani.
Kama ninyi ambavyo mlitegemea kwamba Feisal atakosa na akapata.
Mimi honestly sikutegemea Feisal atakosa. Kuna watu wa Azam FC najuaga wanakosa penalty. Feisal kukosa dhidi ya Simba haikunitia walakini kwamba kujua anakosa. Ndio maana hata Stephane Aziz Ki anavyoenda kupiga, mimi yani leo nilikuwa na imani na kila mtu kwenye mikwaju ya penalty, anayepata, anayekosa nilikuwa nishafungua roho. Ndio maana.
Maana ya kwanza tumekosa, ya pili tumekosa, sijaondoka kiwanjani. Azam wamepata za kwao, nao wamekuja wamekosa. Baadaye Diarra anakuja kuibuka mshindi kwenye mikwaju ya penalty. Yaani nilikuwa simdai mchezaji yoyote kwenye zile dakika 120 wa Young Africans na kwa upande wa Azam FC. Nani leo mimi nikikwambia amecheza vibaya utasema Joyce Lomalisa Mutambala ametukumbusha class is permanent, form is temporary. Kuna nyakati tunaweza tukasema Lomalisa anazingua akabi upande wake uchochoro, lakini leo hii amekuja amewadhihirishia watu class ni permanent, form ni temporary. Amecheza kiwango kikubwa na kuna maneno yanazungumzwa kama hii ni last dance yake, kama jana ilivyokuwa ya Toni Kroos.
Kama anasepa.
Kuna maneno kama itakuwa ni last dance kweli, atakuwa ametuacha kwenye majonzi mazito.
Watu wanazungumza hivyo.
Haiwezekani mechi ya mwisho anaonyesha performance kubwa kama hii. Ni kama jana Toni Kroos alivyoweka assist, Madrid wakachukua kombe. Kwa nadhani Lomalisa was best, anaweza akawa ni man of the match wangu kwa sababu Yanga tumechukua ubingwa. Pascal Msindo kwa upande wa Azam FC timu yake imekosa ubingwa kwa hiyo bahati unayoiongelea. Lakini tumia alikuwa superb sana kiwanjani kwenye kufanya marking, kwenye kushambulia. Kuna nyakati alikuwa anaachwa peke yake anapiga macross, sema ndio hivyo, alikuwa hajai. Kingine nadhani kipa wa Azam FC anahitaji pongezi. Djigui Diarra amefanya kazi kubwa kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty, lakini kama sio kipa wa Azam FC kufanya saves za maana ndani ya dakika 90 na 120 zile za nyongeza extra time 30, pengine Young Africans tulikuwa tushachukua ubingwa mapema kabla hata hizo dakika 120. Kwa nadhani na yeye pia anahitaji kongole. Ukiacha dakika 90 na 120 zote kucheza vizuri kwenye mikwaju ya penalty miwili kaisave tena mtawaliwa. Ameweza tabia za Williams kufanya vizuri. Kwa nadhani kila mtu leo alikuwa vizuri, kwa makocha wote walikuwa vizuri, Gamondi pia alikuwa vizuri, mashabiki wa Azam leo kwa mara ya kwanza umesikia kelele kubwa za mashabiki wa Azam. Nadhani kila kitu kilikuwa superb. Tukutane da kwenye parede la kiatu, japokuwa hakikabidhiwi mpaka msimu mwingine uanze. Hizi ni miracles nyingine pia naziona. Ubingwa mwingine, season nyingine, ndo washindani ambao wamefanya vizuri msimu huu wanaenda kupewa tuzo. Kwa hiyo nadhani kiatu tunaweza tukakichongesha pale kwa mtu yeyote Kariakoo mwenye duka zuri la sportswear, tunaenda tunasherehekea kiatu.
Mkasherehekea.
Kombe letu tunavyoliona hivi, lile lilienda mlima Kilimanjaro. Hili naweza nikamshauri engineer kwa sababu tunaenda pre-season kupumzika. Kama tutabaki Avic Town, kina Ally Kamwe na jopo lake nyuma, twende hata tulipeleke mlima Nepal, mlima Everest kule Kilimanjaro tushamaliza, twende Everest.